Mkuu wa Mkoa wa Dar es Salaam, Mheshimiwa Albert Chalamila, amewaagiza mameneja wote wa Mamlaka ya Mapato Tanzania ndani ya mkoa huo kufanya operesheni maalum ya utoaji wa elimu kwa mlipa kodi katika maeneo yote yenye biashara za kimkakati, huku akitolea mfano mkoa wa Kariakoo. Aidha, Mkuu wa Mkoa wa Dar es Salaam amewataka watumishi wa Mamlaka ya Mapato Tanzania kujenga misingi ya uadilifu na uaminifu, kwani wao ni watumishi wa umma. Mkuu wa Mkoa wa Dar es Salaam, Mheshimiwa Albert Chalamila, ameyasema hayo leo hii wakati wa kikao na watumishi wa Mamlaka ya Mapato Tanzania mikoa ya kikodi Dar.
Makusanyo ya nchi kwa maana ya kodi za ndani yanautegemea sana mkoa wa Dar es Salaam. Hii mikoa ya kikodi ya Dar es Salaam ikikosa lengo kwa 10%, idara ya kodi za ndani haiwezi kuvuka. Kwa hiyo makusanyo ya nchi kwa maana ya kodi za ndani yanategemea uwepo wa watu ulionao mbele yako hapa pamoja na sapoti yako. Kwa hiyo ni kikao muhimu sana sana. Mkoa wa Dar es Salaam ni mkoa maalum, ndio maana una mikoa ya kikodi mitano. Hakuna mkoa mwingine katika Tanzania wenye mikoa ya kikodi zaidi ya mmoja. Kwa hiyo kwa umuhimu huo ndio maana tunapenda kutoa shukrani zetu. Lakini sisi watumishi wa mamlaka tunayo maadili ya msingi yanayotuongoza katika kufanya kazi. Moja ni uadilifu, la pili weledi, la tatu uwajibikaji, la nne kuaminika. Sasa mtu anaweza akasema uadilifu si ndio kuaminika? Uadilifu kwanza ni integrity, ni unyoofu. Uadilifu ni ethics, ni kama mambo ya sheria, usipofanya hivi utafanya hivi. Lakini unyoofu unafanya kitu sahihi hata kama hakuna anayekuangalia. Hayo ndo maadili ya msingi ambayo mtumishi wa mamlaka ya mapato anategemewa kuwa nayo. Kuaminika ni ile unapomwambia mtu kwamba leo fanya hiki, kesho usibadilike, kwa sababu uaminike, kwa sababu ndicho ulichomwambia, na hiyo inaongozwa na weledi. Kwa hiyo yako maadili ya msingi ambayo watumishi wote wanatakiwa kuyafuata. Umuhimu wa kodi unajulikana na ukianza kueleza inaweza ikaisha siku nzima, lakini kodi ni nyenzo ya uwekezaji hata kwa vizazi vijavyo. Naweza kuieleza kwa ufupi hivyo kwamba tukimuonyesha mtoto leo zile flyover au interchange za Ubungo, au tukamuonyesha daraja la Tanzanite, mtoto atakayezaliwa miaka 100 baadaye, ambapo wote hapa tutakuwa hatupo, atasema wapo watu walilipa kodi na uwekezaji ukawa hapo. Lakini ni pamoja na maeneo mengine kama elimu, ambayo tumeona serikali yetu imeweza kutoa elimu bila malipo. Sio elimu ya bure, ni elimu bila malipo kutoka kwa mzazi, kutoka darasa la kwanza mpaka kidato cha sita. Hii ni nyenzo muhimu vile vile ya kurithisha vizazi kwa vizazi. Na haya yote yanawezekana kwa sababu ya ulipaji wa kodi. Lakini vile vile nimalizie kwa kusema pamoja na kwamba huwa tunakusanya kodi, lazima tuzingatie vile vile haki za walipa kodi. Mlipa kodi anayo haki ya kudhaniwa ni mwaminifu. Mlipa kodi anayo haki ya kuelezwa vigezo vilivyotumika kukokotoa kodi yake. Mlipa kodi anayo haki ya kuelimishwa. Lakini na mlipa kodi anao wajibu wake. Hakuna haki isiyo na wajibu. Wajibu wa mlipa kodi wa kwanza ni kujiandikisha anapokuwa na mapato yanayostahili kulipa kodi. Wajibu wa pili ni kuleta ritani zake za kodi. Wajibu wa tatu ni kutoa taarifa sahihi kwa mamlaka ya mapato. Na wajibu wa nne ni kulipa kodi stahiki serikalini. Sasa baada ya kusema hayo, kwanza nikushukuru kwa mara nyingine tena Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, na naomba nichukue nafasi hii nikukaribishe uweze kuongea na baadhi ya watumishi wa mkoa wa Dar es Salaam wakiwa na viongozi wao. Asante, karibu sana Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa.
Kila mmoja atambue kwa nafasi yake kwamba yeye ni mtumishi wa umma. Yaani kila mmoja atambue hapo hapo alipo kwamba yeye ni mtumishi wa umma. Is a public servant. Mahali fulani nilikuwa nahutubia nikawaambia, kitendo tu cha kukubali kuwa mtumishi wa umma, kuna baadhi ya vitu lazima uwe na aibu navyo. Kitendo cha kukubali kuwa mtumishi wa umma, Lazima kuna vitu ukubali kuwa na aibu navyo. Na vitu hivyo vya kuwa na aibu navyo vingine ndio hivyo amevizungumza ndugu yangu Kawamala, kwamba lazima kujenga misingi ya uadilifu na vitu vingine vya namna hiyo. Being a public servant. Maana yake ni nini? Ukitaka kuwa mwizi unaweza kuwa na confidence nzuri sana kama sio mtumishi wa umma. Lakini unapokuwa mtumishi wa umma, wizi ule lazima uanze kutafutia codes, uanze kutafutia misimbo. Moja, utamiliki mali, lakini we mwenyewe unajiassess. Ukiona mali hizi ni kama hazina maelezo sana, unaziweka kwa jina la mtu mwingine. Hilo tu nalo linakuambia kwamba is a first alert kwamba being a public servant lazima ufuate msingi huu. Ukitaka kwenda hivi, maana yake lazima utafute utaratibu mwingine sasa. Sasa huko nako kuna makubwa mawili. Unaweza ukaikuta mali yako vizuri au ukakutana na jambo ambalo sio mali yako. Na hilo nafikiri mmeliona hapa, hata hapa Dar es Salaam lilitokea. Sitaki kuwapatia mfano. Watu wametunza tunza kwenye majina ya wengine, baada ya muda ya kutoka kwenye mamlaka nyingi, yule bwana akasema hauna mali hapa. Kwenda kuangalia kila nyaraka ipo kwa jina la hao jamaa zetu. Sasa hiyo ndio faida ya wizi. Kwa hiyo ukiona unaficha huko, andika mambo mangapi jamani? Ehe, na usiombe Mungu akuchukue kabla wakati, maana yake utapoteza vingi, vyote vilivyo huko vitapotea. Kwa watoto nao watasema tu baba alikuwa anatuambia ni kama ana nyumba mahali, kwenda kuangalia ile hati ipo pia kwa jina nyingine. Kwa hiyo ukitaka amani na furaha ni vizuri ukaishi misingi mizuri ili angalau mambo yaweze kwenda vizuri. Jambo la tatu, tumeona mimi na mkuu wa wilaya pamoja na mameneja hawa chini pia uangalizi wa ndugu yetu Kawamala, tuwaiteni hapa angalau tuje tuseme kwa pamoja. Kwa nini? Kwa sababu mimi na nyie tunasafiri kwenye boti moja. Maana yake ni kwamba kama kuna mtumishi wa TRA atalaumiwa, analaumiwa mkuu wa mkoa. Kama mkuu wa mkoa analaumiwa kwamba sijasimamia mapato, analaumiwa mtumishi wa TRA. Kwa hiyo nimeona pia niwaeleze potentiality ya mkoa wa Dar es Salaam, kwamba mkoa huu is very potential. Na kama ni very potential, kila mmoja kuja Dar es Salaam hapa kufanya kazi asidhani labda amepandishwa sana cheo. Hapana. Ni mkoa lazima uwe na mameneja, lazima uwe na mameneja, lakini mkoa pia lazima uwe na watumishi. Kwa hiyo wewe hapa ni mtumishi wa Sirari, ni mtumishi wa Rungwe, ni mtumishi wa mkoa wote ule na wilaya yote ile. Ila as of now mamlaka imeona ni muhimu ukawa mtumishi wa mkoa wa Dar es Salaam. Sasa kuwa kwenye mkoa huu wa Dar es Salaam una mambo mengi. Moja ndio mkoa potential wa kikodi. Sio kwa sababu sisi ndio tumesababisha hayo, ni historia iliyojengeka ya mkoa wenyewe mpaka kufikia hapa. Kila mmoja anaamua kuja Dar es Salaam. Kwa hiyo population wise ni mkoa ambao una watu wengi. Kodi sasa inatozwa katika vitu mbalimbali. Inatozwa katika pesa tunazopata, money we earn. Inatozwa katika vitu tunavyonunua, things we buy. Inatozwa katika vingine vitu mbalimbali kama vile mali tunazo own, mali tunazomiliki, property that we own. Vyote hivyo vinaingia kwenye utozwaji wa kodi. Kwa mantikio, kama ni fedha nayo own, ndio ile mnakuta tunasema mwisho wa mwezi, ndugu yangu, hebu lipa kile kulingana unachopata. Kila mahali kuna kodi. Mtu akifa kuna kodi. Ila kule mtu akifa tunabadilisha, baada ya kuita tax tunasema rambirambi. Kanisani kuna kodi, ila baada ya kuita kodi tunasema hapana, tuseme sadaka. Na tuseme Mungu atakubariki kwa sadaka, kuliko tukisema Mungu atakubariki kwa kodi, mtu anaweza akakataa kutoa sadaka. Ukija huku kwenu ni ile ile, ila inaitwa tozo, inaitwa kodi. Lakini ukiangalia ni ile ile moja, ila inajibadilisha yenyewe kulingana na context na kulingana na time na kulingana na mazingira. Sasa hoja yetu ya msingi, je, kodi hizi zinakusanywa kwa mujibu wa sheria na kwa mujibu wa taratibu?
Mimi nikiangalia kwetu tunakusanya, kama mkuu wa wilaya pia alivyosema kwamba kodi inazidi kujiongeza sana, lakini vile vile ukiangalia bado tuna safari kubwa sana pia ya kukusanya kodi zetu. Na kwa bahati mbaya sana kodi, mfumo uliokubalika kwa sasa wa ukusanyaji wa kodi ni huu ambao tunatumia electronic device, hizi devices hizi EFDs. Na EFD hii ukiangalia vizuri ni mtu anaamua yeye nitumie au nisitumie. Sasa mimi ndugu zangu makamanda wa kodi, mimi naomba niwaombe sana, hebu mahali popote ambapo hakuna matumizi ya namna hii tuendelee kuwa wakali. Naomba tuendelee kuwa wakali, kwa sababu hii ndiyo kazi uliochagua. Hiyo ndiyo kazi uliochagua. Wapo watu wamechagua kuwa madaktari, wanatoa mioyo ya watu, wanaisikiliza inavyodunda na kila kitu, lakini wewe ukiangalia unakimbia, si ndio? Au kwenye ajali, tulienda na mkuu wa wilaya mahali ajali imetokea, kichwa kiko kule, mkono tukauona kule, tukaanza kusanya kusanya pale. Sasa mimi wakaniambia mkuu wa mkoa sogea. Nikasema aha, sijaja kuhutubia maiti mimi. Wewe nenda askari kusanya, baada hapo mimi nitaongea baadaye. Sasa askari naye analazimika kwenda kwa kuwa ndio kazi aliyochagua. Sasa na nyie kazi mliochagua ni hiyo, ni kazi ya kuelimisha watu kuhusu kodi za taifa letu. Kwa hiyo niwaombe sana, moja, kwenye matumizi ya EFDs, naombeni tuwe wakali. Inaweza ikatokea katika hali ya kawaida kwenye hii Christmas inayokuja, wafanyabiashara na watu wema huwa wanatupatia zawadi. Wakati fulani unakuta kuna zawadi ya mchele, ya sukari, ya mbuzi. Ila mimi pamoja na kwamba zinatolewa zawadi hizo, niwe mkweli, huwa naanza mapema kabisa. Nikikuta tu umeleta vitu kama chakula hivi nini, cha kwanza pale nasema hapana bwana, mimi hela ya chakula ninayo, najua umenilipa zawadi, alafu nakuelekeza sasa wapi viende hivyo vitu vya chakula. Sasa naangalia kuna maokoto. Hoja yangu ya msingi hapa ni kitu gani? Hoja yangu ya msingi, wewe ukicompromise tu, unaweza kuwa umecompromise bila kuangalia status ya anayekufanyia huo mchezo. Anakuambia bwana, hebu chukua 500,000 hii, chukua milioni 1 hii. Sasa kwa sababu wewe kwa muda huo umeiona ni kubwa, kwa sababu ukubwa wa pesa ni matokeo ya muda, ni matokeo ya context, ukubwa wa pesa. Inawezekana milioni 1 ikawa ni kubwa na milioni 1 hiyo ikawa ni ndogo sana. Lakini kubwa umepokea milioni 1 kwa mtu mwenye hadhi kubwa sana ambaye ungembana huyu mtu angeweza kutoa fedha kubwa sana kwa mujibu wa sheria na taifa lako likawa limepata fedha. Halafu wewe ukija kwa meneja hapa, meneja naye akaangalia namna ya kuwapongeza kwa kazi kubwa na nzuri ambayo mmekwisha ifanya. Sasa haya nayo ni mambo ambayo yanahitaji pia kwa pamoja tuweze kwenda kwa pamoja. Kwa hiyo EFDs na maeneo muhimu, naombeni sana mameneja mko hapa, naomba tufanye operation maalum ya elimu kwa mlipa kodi katika maeneo yote yenye biashara za kistratejia. Kwa mfano, meneja wa mkoa wa Kariakoo, Mama Kabula, pale Kariakoo pale madukani, watu wale wasipolipa kodi wale, manake lazima makusanyo yako yatakuwa ya kawaida sana. Sasa maeneo kama yale Twende tukaelimisha.